Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha chukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe style fulani hivi kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kiungo wa Rayon Sport Club, ambapo kwa upande wake ameweza kuwaaga mashabiki rasmi kutua ndani ya klabu ya Yanga Sport Club, wenye wakiita timu ya Jangwani. Taarifa kamili zinaeleza kwamba hatimaye kiungo anayehusishwa kujiunga na Yanga, hapa namzungumzia Fabrice Mgheni, yeye ameweza kuwaaga rasmi mashabiki wa timu yake, hapa nazungumzia Rayon Sport Club kutoka pale nchini Rwanda, kuwa anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Fabrice aliwahi kusema kuwa aliombwa video zake na Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, ambaye pia anahusika na masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Fabrice kupitia mtandao wake wa Instagram, yeye aliweza kuwaaga rasmi mashabiki wa timu hiyo, jambo ambalo linatafsiriwa kama huenda akawa shamalizana na timu ya Yanga kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo kutoka katika ligi ya Tanzania Bara. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kiungo huyo alisema kuwa ni kweli ataondoka mwishoni mwa msimu huu, ndio maana ameamua kuwaaga rasmi mashabiki wa timu yake ili wakiona lolote wasishangae, japo hata ikawa wazi kuwa ni sehemu gani atatimukia. Nikimnukuu kiungo huyo alisema kwamba nimeamua kuwaaga mashabiki wa timu yangu ili wakiona chochote wasiwe na maswali mengi ya kujiuliza kichwani. Hii inatokana na mimi kuondoka ndani ya Rayon mwishoni mwa msimu huu. Haitakuwa rahisi mimi kusema wapi nitaelekea, ila kwa kuwa mpaka nimeaga basi fahamu kuwa nitaondoka mwishoni mwa msimu mpaka pale ambapo yatakapokuwa kamili watu watafahamu kuwa nimehamia wapi. Aliweza kumaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Rayon Sport Club, ambapo kwa upande wake ameweza kuaga mashabiki zake kupitia peji yake ya Instagram. Alipotafutwa Engineer Hersi Said kufunguka juu ya suala hili la kiungo huyu ambaye ni Fabrice Mgheni, yaliweza kusema kwamba kwa sasa kama uongozi unajitahidi kuhakikisha timu inafanya vizuri katika maandalizi ya ligi, hivyo masuala yote ya usajili ukifika muda wake kila kitu kitakuwa wazi. Kama akitua Jangwani, basi kiungo huyo atapokelewa kwa heshima kama ambavyo amekuwa akipokelewa wachezaji wengine wapya wanapotua ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Yanga imezamiria kufanya usajili makini na babu kubwa kwa ajili ya kutawala soko la Bongo kuanzia msimu ujao, ikiwa chini ya udhamini mkubwa wa kampuni ya GSM ambayo imezamiria kufanya timu hiyo itambe kitaifa pamoja na kimataifa. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wa Podimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.